Sio ajabu tena wanawake sasa wanaitikisa Saudi Arabia. Ndiyo, ingawa hili linaweza kuwashangaza wengi, lakini habari ndio hiyo. Wanawake wakiwa wamekalia usukani, mambo yanabadilika tena kwa kasi kweli kweli. Kwa nchi ambayo hadi mwaka 2018 wanawake walikuwa hawaendeshi magari, leo hii wanaendesha. Mambo ni makubwa kweli kweli. Unataka kujua zaidi? Twende pamoja. Kulingana na Wizara ya Biashara, wanawake wanaongoza kwa kuanzisha viwanda vya kila aina. Wameboreshewa mazingira ya kazi, mishahara na hata marupurupu. Na ripoti ya karibuni ya Benki ya Dunia inasema taifa hilo hakika limepiga hatua kubwa. Si hili tu, wanawake wanaoajiriwa pia wanaongezeka. Mwaka 2017 wanawake walikuwa kama moja ya sita ya watu wote walioajiriwa, lakini mwaka 2021 idadi iliongezeka mara mbili. Mageuzi yaliyoanzishwa mwaka 2016 na mwanamfalme Mohammed bin Salman yamechochea mabadiliko haya. Lakini si vyote ving'aavyo ni dhahabu, kwani taifa hilo bado kwa kiasi kikubwa ni la kihafidhina. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International limeainisha baadhi ya maeneo ambayo bado ni changamoto kubwa zaidi. Wanawake bado wanatengwa kwenye nyanja nyingi.